Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, atiu llaha, mtiini Allah, wa atiu rasula, na mtiini mtume, wala tubtilu a'malakum, na wala msizibatilishe matendo yenu, na wala msiziharibu matendo yenu. Yanayoharibu matendo, yanayobatilisha a'mal. Tendo la kwanza, al-ishraku billah, kumshirikisha Allah. Allah amewaahidi washirikina moto wa Jahannam, akasema walmushrikina fi nari jahannama khalidina fiha ulaika hum sharrul bariya. Na washirikina kazi yao ni moto wa Jahannam siku ya Kiyama, watakaa ndani yake milele. Ulaika hum sharrul bariya, hao ndiyo viumbe wenye shari wabaya kabisa kuliko viumbe wote wa Allah. Innahu man yushrik billah, hakika yake anayemshirikisha Allah, faqad harrama Allahu alayhi aljanna, huyo bila ya shaka Allah amemharamishia kuingia janna, kuingia peponi. Wama lidhalimina min ansar, na madhalim waliodhulumu nafsi zao kwa kufanya shirki na madhambi mengi kabisa, hawana wa kuwanusuru siku ya Kiyama. Katika mambo yenye kuharibu matendo ya watu, arridda waliyadhu billah, mtu kurtadi, mtu kutoka katika Uislamu na kwenda katika dini nyingine. Waman yartadid minkum an dinihi, na yule ambaye atartadi akaenda katika dini nyingine, fayamutu wa huwa kafir, na akafa ili hali ni kafiri, faulaika habitat a'maluhum, hao matendo yao ndiyo yaliyoharibika. Wa ulaika ashabu nnari hum fiha khalidun. Na si hilo peke yake tu, bali hao ni watu wa motoni, wataingizwa motoni na watakaa ndani yake milele. Jambo la tatu, almannu wal adha, kuwaudhi watu, kuwakera watu, kuwasemanga watu kwa misaada unayowapa, kwa sadaka unazowapa na kusimulia. Kazidi huyu kila siku namsaidia, hana haya wala aibu, unamsema mwanaume mzima katafute kazi wewe. Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la tubatilu sadaqatikum bilmanni wal adha, msizibatilishe sadaka zenu, msiziharibu sadaka zenu kwa kuwaudhi, kuwakera, kuwasemanga wale mnaowasaidia na kwa kusimulia. Si kila kitu lazima ndugu zako wajue, hasa sadaka zako, ibada zako za siri.